Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa Al-Hidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na al-afu wal-i'radu anil jahilin. Tazungumzia al-afu, kusamehe, wal-i'rad anil jahilin, na kuwapa na kupa nyongo wale watu wajinga, yani manake kuwapuuza, kuwapa mgongo watu wajinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati Al-A'raf aya 199 anasema khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa, chukua msamaha wewe na uamrishe mambo mema, halafu wa a'rid 'anil jahilin, wape mgongo watu wajinga. Na katika aya nyingine anasema fasfahi safha aljamil, samehe kusamehe kuliko kuzuri. Na Mwenyezi Mungu anasema katika surati Nur, waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Waliyafu, waambie na wasamehe, waliyasfahu, hiyo ni atfu tafsiri. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu akiwasamehe nyinyi jamaa? Kwa hapa Mwenyezi Mungu ana maana ya kwamba mtu ili asamehewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima naye awasamehe wenzake. Hasa kuna watu ndugu zangu, anaweza akawa mtu ni msomi mkubwa, lakini wallahi akigombana na mwenzake huyo hasamehi, hasamehe jambo. Watu watafanya suluhu kutwa kucha, lakini yeye akidinda mahali hapo harudi nyuma. Ndugu zangu, tabia hii sio nzuri. Watu wajenge tabia ya kusameheana, kwa sababu Mungu anasema ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hampendi? Ehe jamani, kwani nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu akiwasamehe nyinyi? Kwa ndugu zangu, tabia ya kusamehe ni jambo moja la uungwana sana. Mwenyezi Mungu katika Ali Imran aya 134 anasema wala afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, akiwasifu hapa wala afina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu, na Mwenyezi Mungu anapenda almuhsinin, wenye kufanya mema. Na katika surati Shura aya ya 43 Mwenyezi Mungu anasema wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, na mwenye kusubiri na akasamehe, hakika hayo ni katika mambo yenye kuazimiwa. Kwa ndugu zangu, jambo la kusamehe ni jambo moja kubwa mno, kwa sababu Mwenyezi Mungu tabia yake ni kusamehe. Na vile vile Mtume Muhammad katika hadithi aliyopokea Abu Huraira anasema laisa shadidu bisuraa innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Anasema hakuwa mwenye maguvu ni yule anayewabwaga watu kwa mieleka, kwamba huyu akikamata mtu yoyote lazima ambwage chini, huyo bado hana nguvu. Mtume anasema hakika si mengineo, mwenye nguvu. Hii inama ni adatu hasrin, ni chombo cha kudhibiti, kwa maana hakuna jengine. Innama shadidu, angalia Mtume alivyotumia lugha hapa, innama shadidu, haika si mengineo, hakuna vyengine, mwenye maguvu sio akina Taisoni, Bali ni asema hakika si vinginevyo, hakika mwenye maguvu kushinda watu wote, man yamliku nafsahu, ni yule anayemiliki nafsi yake, inda alghadab, wakati wa kuchukia. Kwa ndugu zangu, kusamehe ni jambo moja kubwa mno. Tujengeni mazingira Na tujengeni mazoea ya kusameheana ili tupate msamaha mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa macho yatoshe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.